Kufungua duka ya tatu, Compassionate Shop. Sasa unasikiaje?
Poa.
Sasa utakuwa mwanabiashara.
Eh.
Alafu ukopeshe.
Hapana.
Eh? Alafu ukopeshe. Haya. Kabla sasa tufungue duka ya huyu msichana, JCM Bishop wenu amewaletea zawadi siku ya leo.
Imanueli amenitendea, amenitendea. Oh, amenitendea.
Niliwaambia nitawapea zawadi. Eh? Haya, hiyo izima kwanza tusikizane. Amen. Si niliwaambia nitawapea zawadi. Eh? Amen. Na hii si ya kubeba wagonjwa. Hii ni ya kubeba wajawazito hapa. Are you happy, JCM? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Nimukenete? This is part of my vision. Tondu nĩndaiguire ũru mũno rĩrĩa ndaiguire he mũtumia wa JCM wakuirwo nĩ nduthi agĩthiĩ kũheo mwana. Hiyo kitu iliniuma sana, na unajua huyo mama wakati alienda hospitali kupewa mtoto, hiyo mimba ikakuwa na complication, na nĩ Ngai wateithirie kana kau ke muoyo. Lakini sitakubali siku ingine kusikia mama wa JCM ati ikifika ni siku ya kupewa mtoto anabebwa na pikipiki. Sasa kwa neema ya Mungu mahoya maitũ Ngai nĩ acoketie. Hata mimi sikuwa naona kama itakuwa haraka, nilikuwa nangojea kutoka August, lakini Mungu tu akafungua mlango mahali, Bishop akafanikiwa tu mahali. Alafu our Brothers of Compassion wakiongozwa na our patron chairman, wakati niliwaambia vile Mungu amefanya, na wao wakasema lazima waingilie, na Brothers of Compassion wakatupatia 1 million. Simpige makofi mazuri. Naye patron wetu Mofam akatupatia half a million. Amen. Hizo zingine ni nikapanga. Mimi najua kupanga kazi. Na sasa sisi hatutakuwa tunaomba ambulance tena. Mungu ametuhurumia. Siuinue mikono yako tu uambie Mungu asante. Hii ni kazi ya mikono yenu. Na hii si gari ya Ben, hii si gari ya Brothers of Compassion, hii ni gari ya kila mtu hapa. Aliye na jina, asiye na jina, ajue ako na gari. Aliye na pesa, asiye na pesa, ajue ako na gari. Sasa wale wanasemanga hawana gari, ujue kuna mahali uko na nini? Na gari. Na sasa kwa sababu Mungu ametuneemesha, hii gari nilitafuta through my friend kuja hapa Simiyu. Tunasimama hapa sasa juu madhabahu imefunikwa pale. Huyu anaitwa Simiyu. Si nishawahi waonyesha tena, anakuaga Mombasa. Wakati nilimwambia anitafutie hii gari, aliniambia Bishop, gari ĩrĩa ĩho ĩrokire ĩturĩtwo ĩ ambulance, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrekĩra, ĩrokire ĩ fully equipped. Ici ingĩ ciĩtagwo customized, ĩno ĩrokire ĩ fully equipped. Akĩnjĩra Bishop, ĩyo ndũngĩhota kũgũra mbeca iria ĩrendio. Ndĩramwĩra korwo nĩ higo ĩgũbataranagia ya mũcirika wakwa githĩ ndingĩona. Ndĩramwĩra thiĩ wethe ngari ĩyo ĩyo ũrauga tũtikũhota kũgũra, niĩ wĩtĩkio wakwa ũthiaga harĩ ĩyo. Na kwa hivyo akaanza kunishughulikia on Tuesday, na by Thursday jioni nilikuwa nimelipa. Na kwa hivyo kuanzia leo Hii ambulance ni ya kanisa letu na our society, kwa sababu hatuwezi sikia pale Thika Road kuna kitu imefanyika tukose kusaidia, na ni sisi tuko karibu. Na hapa kando, siku ya kesho itaandikwa namba kubwa sana, ambayo hiyo namba ukichukua utaiweka anytime you require ambulance services. Kama ni wamama wale ambao wako karibu kupata watoto, mtarekodi na ofisi ya Elias, ndio siku yako ikifika ya kupewa mtoto utakujua nyumbani, upelekwe hospitali yenye unajifungulia na urudishwe nyumbani ukipata mtoto. Are we together? Juzi ule Jujes alikomboa ambulance pesa mingi sana. Pesa ngapi? 32. 90. 60,000. Alikomboa ambulance 60,000 ikimbilie mama yake akiwa amegonjeka imlete hapa Nairobi. Akalipa 60,000. Na unajua Jujes vile ameshikilia hii kazi ya Mungu. Kama hii ambulance alitupea 100,000. Sasa kwa nini hiyo pesa yote ya washirika wetu? Si afadhali achukue ambulance ya kanisa, hiyo pesa alipie mtoto wa kanisa hili shule? Finding solution is what it means to be born again. Huyu mzee ni mtu wa maana. Ni muthuri mwamuona hau, mutikamwicirie ni kamwana. Ni mzee, na yeye ndiye ametutafutia hii gari, na akasema sitatuma dereva, ni mimi nitaileta mpaka niifikishe. Alifika jana usiku akalala hapa, na ni mtu mwaminifu, hata umpatie milioni ngapi he will deliver. Na hata wakati Vero alikuwa ananunua gari, si nilikutuma kwake Mombasa? Niliambia Vero aende kwake na atamsaidia. Kwa hivyo Simiyu, sisi tumefurahi. Wapi microphone asalimia hawa watu wa Mungu. Huyu atawaambia vile nimefanya bidii kutafuta hii gari, na awaambie nilianza kuitafuta lini. Nilianza kuitafuta kama sina pesa. Imani. That grace called favor. Wasalimia hawa tokuru kama hawa todo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Ikiara Simiyu. Nimeokoka na mpenda Mungu. Tumeenda safari mrefu na Bishop kutoka kitambo, more than 10 years. Na hii ambulance tumeitafuta for a long time. Alianza kuniambia kitambo lazima anunue ambulance, na tumeitafuta for a long time, na Mungu amefikisha maombi yake imetimia. Na ambulance iko full equipped, inaanza kazi immediately, iko na kila kitu. Ni madaktari tu atatafuta aeke hapo, hakuna kitu ingine. Tuko located Mombasa, in case of anything unaweza tutafuta, tunauza magari huko. Na asanteni sana.
Situpigie Simiyu makofi mazuri. Tumpigie makofi mengine mazuri. Amen. Nilikuwa nasema kuja hapa kasichana, nilikuwa nasema siku ya kesho najua Elias wapi Karanja? Huyu msichana nilimpatiana kwa Elias na nikampatiana kwa Karanja na nikapatiana pesa ili duka yake itengenezwe. Na mimi najua Elias